Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite awaeleze maana kwamba amesema pesa pesa pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa pesa pesa, chanjo ziingie. Sasa yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi. Lakini amesema chanjo ni feki. Chanjo feki zinathibitishwa kisayansi, akatuletea ile bechi namba ambayo ni feki, ni bechi ipi na ziko wapi, kachomwa nani? Tufanye vitu hivi kisheria. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo mtu anajinyanyua tu anampita na rais, mara anaitwa Rashidi, mara anaitwa Gwajima, mimi hata sielewi yeye yuko wapi. Alafu anavuruga vuruga, tunaacha mambo hapo, tunasumbuana kama vile nchi hii haina sheria. Kwa hiyo tunahitaji Gwajima, askofu kokote ulipo, nasimama kama waziri wa afya wa nchi hii, ukatutafutie na kututhibitishia hiyo bachi ambayo ni feki, tuipeleke kwa mkemia mkuu. Kama wa Dar es Salaam humwamini, twende Nairobi, twende Nigeria, twende kokote, tukathibitishe kwamba hizi ni feki. Na wale waliochanjwa feki ututajie, twende tukawachukue, tuwapeleke maabara, tuchukue damu zao, tuangalie kama antibodies wale askari waliotakiwa kuzalishwa na Johnson Johnson wamezalishwa ama hawajazalishwa. Utusaidie majibu na utusaidie hizo pesa tulizopewa tumepewa wapi. Leo haya matatu mimi ngoma hailali mpaka yajulikane, alafu tutaendelea na mengine. Masuala ya utu unabomelewa, unakuwa mazombi. Hivi toka chanjo zianze kuchanjwa mwaka jana kwenye nchi za nje, nileteni zombi moja nitakupa wewe waziri wa afya wewe. Mimi nitakuachia kiti kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeyaongea haya kwa msisitizo nikimaanisha kwamba kama ambavyo tumekuwa tukithibitisha chanjo zingine na dawa zingine zote, ndivyo tunathibitisha hivi vitu vingine vyote. Tunatumia sanaa mbalimbali kuwasilisha mada ili jamii ielewe, lakini nisikitike tu wale wanahabari wasio rasmi, sisemi wanahabari rasmi kama vyombo vikubwa, wale ambao hawajulikani hata hapa hawapo. Kila tukipeleka elimu tuchangamshe watu waelewe kwa kutumia sanaa mbalimbali ili watu wavutiwe kusikiliza. Wenyewe wanachukua tena ile sanaa wanaibadilishia. Sasa wanataka watupangie namna ya kuwasilisha badala ya kutusaidia kufafanua tunawasilishaje. Mfano, jana nilisema tukiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza kwamba uvumi uliokuwa ukijitokeza eti chanjo ukichanja zinamaliza nguvu za kiume. Si mlisikia kwamba inamaliza nguvu za kiume? Nchi bwana, watu wako very interesting. Yaani wamekaa mkao wa kuharibu haribu tu. Mimi nilikuwa sijui kwamba jamii yetu kumbe kuna watu fulani wamespecialize kubomoa bomoa tu, bomoa bomoa. Lakini ndio ilivyo, hata dunia imeumbwa kuna mchana na kuna usiku, si ndio? Shetani naye yupo na Mungu naye yupo. Kuna mwanga na giza. Yaani lazima tuwakubali tu, lakini na sisi tuende nao sambamba kuwa manage tu. Nikasema kwamba mkuu wa mkoa uko vizuri, akasema mimi niko vizuri, idara zangu zote ziko vizuri, vitengo vyangu vyote viko vizuri, huo uvumi wa nguvu za kiume zinaharibika. Alikuwa anawasilisha hiyo mada kikubwa. Sasa kuna watu wazima kumbe hawajaelewa, na mimi nikasema hata sisi kina mama tuliochanja tuko vizuri, idara zetu ziko vizuri, mitambo yetu iko vizuri. Wamebadilisha sasa, wanahabari feki safi, zero zero kabisa, sufuri. Naomba niliweke sawa, mimi huwa siogopi. Kadri wanapopeleka uongo na mimi napita njia hiyo hiyo, wenyewe wanaongeza follower na mimi naenda kuwachukua follower wao na wahamishia huku, yaani ngoma draw. Nilimaanisha kwamba huu uvumi unaosemwa chanjo inaharibu nguvu za kiume ni uongo. Waliochanjwa wote wanaume wameshatoka wamesema Viungo vyao havijaathirika, uwezo wao wa kufanya zoezi la kikubwa haujaathirika. Wanaume umeathirika haujaathirika? Sasa kama mtu mzima siuelewe mpaka tukafungue kila kitu na watoto waelewe maana yake nini? Tabia mbaya wanayo hawa watu, na mimi naweka sawa, haiharibu nguvu za kiume. Na jana shuhuda tumezipata. Kuna na shehe moja Dar es Salaam alisema na mwingine alisema na nyinyi mmesema, mambo yanakuwa kama kawaida. Sitaki kusema yule aliyesema yako vizuri zaidi, lakini mambo yako kama kawaida. Na mimi nikasema kama wanaume wamesema ikaonekana kawaida, na wanawake na sisi tuliochanjwa tuseme, kwani idara zetu zimebadilika? Kwani viungo vyetu vimebadilika? Kwani sisi uwezo wetu wa kufanya hilo tendo la watu wazima umeharibika? Hasa nikatumia mimi maneno ya kikubwa, tumetesti mitambo iko vizuri, si tumeolewa au? Sasa hizo ilikuwa mitambo iliyokuwa naisema ilikuwa ni neno la kiutu uzima. Nilimaanisha kwamba ule uvumi kwamba ile chanjo inaharibu nguvu za kiume haiharibu, na wala nguvu za kike na zenyewe huwa zipo, haziharibu. Sasa wewe kama mtu mzima ni follow, utajua nguvu za kike maana yake nini. Wanawake oye! Tusiharibiane kazi, tusaidiane ili taifa letu wote. We kama una fani yako ya kupeleka taarifa, peleka taarifa kamili ili taifa liokoke. Ukipeleka taarifa mbaya, taifa linaangamia. Anaangamia shangazi yako, anaangamia mjombako, anaangamia jirani yako. Hiyo ndio maana tulisema. Kwa hiyo mitambo tuliokuwa tunasema ni ule mfumo wa mji wa uzazi wa mwanamume na mwanamke unafanyaje kazi baada ya chanjo, unaathirika au hauathiriki kama ilivyosemwa. Niseme hauathiriki, haipo hiyo. Nguvu za kike zinabaki hapo hapo, nguvu za kiume zinabaki hapo hapo, haina uhusiano. Mengine hao wanachombeza tu kwa sababu zao. Wa nguvu za kiume zinaharibika, alikuwa anawasilisha hiyo mada kikubwa. Sasa kuna watu wazima kumbe hawajaelewa, na mimi nikasema hata sisi kina mama tuliochanja tuko vizuri, idara zetu ziko vizuri, mitambo yetu iko vizuri. Wamebadilisha sasa, wanahabari feki safi, zero zero kabisa, sufuri. Naomba niliweke sawa, mimi huwa siogopi. Kadri wanapopeleka uongo na mimi napita njia hiyo hiyo, wenyewe wanaongeza follower na mimi naenda kuwachukua follower wao na wahamishia huko, yaani ngoma draw. Nilimaanisha kwamba huu uvumi unaosemwa chanjo inaharibu nguvu za kiume ni uongo. Waliochanjwa wote wanaume wameshatoka, wamesema viungo vyao havijaathirika, uwezo wao wa kufanya zoezi la kikubwa haujaathirika. Wanaume umeathirika haujaathirika? Sasa kama mtu mzima siuelewe mpaka tuwafungue kila kitu na watoto waelewe maana yake nini. Tabia mbaya wanayo hawa watu, na mimi naweka sawa, haiharibu nguvu za kiume. Na jana shuhuda tumezipata. Kuna na shehe moja Dar es Salaam alisema na mwingine alisema na nyinyi mmesema, mambo yanakuwa kama kawaida. Sitaki kusema yule aliyesema yako vizuri zaidi, lakini mambo yako kama kawaida. Na mimi nikasema kama wanaume wamesema ikaonekana kawaida, na wanawake na sisi tuliochanjwa tuseme, kwani idara zetu zimebadilika? Kwani viungo vyetu vimebadilika? Kwani sisi uwezo wetu wa kufanya hilo tendo la watu wazima umeharibika? Hasa nikatumia mimi maneno ya kikubwa, tumetesti mitambo iko vizuri, si tumeolewa au? Sasa hizo ilikuwa mitambo iliyokuwa naisema ilikuwa ni neno la kiutu uzima. Nilimaanisha kwamba ule uvumi kwamba ile chanjo inaharibu nguvu za kiume haiharibu, na wala nguvu za kike na zenyewe huwa zipo, haziharibu. Sasa wewe kama mtu mzima ni follow, utajua nguvu za kike maana yake nini. Wanawake oye! Tusiharibiane kazi, tusaidiane ili taifa letu wote. We kama una fani yako ya kupeleka taarifa, peleka taarifa kamili ili taifa liokoke. Ukipeleka taarifa mbaya, taifa linaangamia. Anaangamia shangazi yako, anaangamia mjombako, anaangamia jirani yako. Hiyo ndio maana tulisema. Kwa hiyo mitambo tuliokuwa tunasema ni ule mfumo wa mji wa uzazi wa mwanamume na mwanamke unafanyaje kazi baada ya chanjo, unaathirika au hauathiriki kama ilivyosemwa. Niseme hauathiriki, Haipo hiyo. Nguvu za kike zinabaki hapo hapo, nguvu za kiume zinabaki hapo hapo, haina uhusiano. Mengine hao wanachombeza tu kwa sababu zao.